Mimi naitwa Justina Meru, CEO wa Zuri Africa Limited. Leo tuko hapa tunafunga chakula cha msaada ambacho tulikuwa tumeahidi wiki kama moja iliyopita. Tuliandika tangazo Instagram kama kuna mtu anahitaji msaada wa chakula ajitokeze, tutampatia chakula. Wapo watu waliojitokeza, watu walijitokeza wengi, lakini so far tumeweza kuaccommodate watu 100 kwa sasa hivi, na Mungu akipenda next time tuta accommodate wengine zaidi. Tutatoa tangazo, tutaendelea kusaidia pale ambapo Mungu anatubariki. Tumeguswa na kufanya hivi kwanza kwa sababu Ramadhani inakaribia kama mnavyojua. Ni thawabu unapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na sio kwamba tuna kingi, lakini kwa kidogo tulicho nacho tumeona tugawane na wenzetu. Sababu kubwa iliyotufanya pia tufanye hivyo ni kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha kuna janga la dunia ambalo linaendelea kama mnavyoelewa, COVID-19 au coronavirus, homa ya corona kama watu wengi mnavyofahamu. Watu wengi wanahangaika financially, wengine wamesimamishwa kazi, wengine wana struggle tu hivyo, vitu vingine vimepanda bei, na wengine tu hawana uwezo, sio kwa sababu ya corona au COVID-19, ni hali tu ya maisha ni ngumu kiujumla. Kwa hiyo tukaona kwamba kila siku tupo tunasaidia watoto yatima. Imekuwa ni kitu cha kawaida ambacho na sisi wote tunakifanya. Kwa hiyo tukafikiria tukasema, you know what, sometimes tunakaa na watu, watu wanatuzunguka. Je, tunajua hao watu wako vipi? Je, unajua rafiki yako kama amekula? Je, unajua hata jirani yako ameshinda vipi? Kwa hiyo tukasema no, this time pamoja na watoto yatima, basi tutoke pia nje ya box, tujaribu kusaidia na watu ambao wanatuzunguka. Mimi Instagram ni kama familia yangu. Kwa hiyo nikaona niweke tangazo Instagram kwa sababu naamini kabisa sio kila mtu anayekuja Instagram na kucomment na kulike na kuwepo tu Instagram ana pesa. Anaweza kaa na pesa ya kifurushi ndio cha kuingia Instagram, lakini inawezekana hajala toka asubuhi au amekula tu mlo mmoja, which might be okay, lakini anakuja Instagram kuondoa stress, labda anaona ngoja nipite nisome some habari nijifurahishe. Kwa hiyo nikaona Instagram imekuwa part of familia kwetu sisi wote, hata wewe unayenitazama. Nikaona hata kama hatujuani, kutatokea mtu mmoja au wawili ambao wana tatizo, tutaweza kumsaidia. Kwa ndio maana tukaweka tangazo Instagram, na kweli watu walijitokeza kama nilivyosema. Naamini wote waliojitokeza kweli wana matatizo, ingawa unajua kuna doubts, watu wanasema oh, kwani umeweka huku, watu wengine wanaweza wakakudanganya. To be honest, kwangu mimi haijalishi. Mimi naamini ni kati yake yeye na Mungu. Kama amekuja amedanganya, still nitamsaidia. Kama ataona ni sawa alichokifanya, it's okay. Lakini sisi tunafanya kwa sababu mtu amekuja amesema ana tatizo, then tumemsaidia. Kwa hiyo natoa wito kwa wafanyabiashara wenzangu na Watanzania wenzangu, kutoa ni moyo, sio utajiri. Sio kwamba lazima uwe na pesa nyingi au nini kutoa. Chochote ulicho nacho jaribu kusaidia. Muulize rafiki yako umeamkaje, umekula. Muulize jirani yako, mjulie hali, you never know. Kuna watu wanapitia magumu hawawezi kusema. Hivyo Mwenyezi Mungu atakubariki. Tumewapa watu misaada kutoka, yani misaada inaenda Mwanza, inaenda Rukwa, inaenda Mbeya, inaenda Songea, Zanzibar, hapa hapa Dar es Salaam, Morogoro, kuna Singida, kuna watu Dodoma. Kwa hiyo mikoa ni mingi kusema kweli. Ya, karibia mikoa yote ya Tanzania tunatoa msaada.